Asante Bwana Yesu. Masaa yamefika Bwana. Masaa yamefika. Masaa yamefika. Masaa yamefika. Masaa yamefika. Baba shuka. Baba shuka. Kwenye madhabahu moto wako ukawake. Moto wako ukawake. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante
Thank you, Jesus. Asante Yesu. Kuabudu. Inua tu mikono yako juu na mwamini Mungu, kwa maana ni wakati wa Mungu kufanya kazi yake katika masaa haya. Mtu wa Mungu, unaweza uwe mmoja wao ambaye Mungu anaweza kupa nafasi hii. Kuna kitu kimoja natamani tu wimbo inapoimba, natamani tafakari kitu kimoja before tuende kuabudu. Inua tu mikono yako tu. Kuna kitu natamani usikie kwa hiyo wimbo. Sio kuabudu, lakini nataka tusikie wimbo ukiwa umeinua mikono yako juu. Kuna kitu ambayo Mungu anazungumza kwa maisha yako. Ukiona kitu inarudiwa na watumishi mara tatu, sio kitu ya kawaida, ni kitu ambayo inataka moyo. Mtu wa Mungu, fungua moyo wako tena usikie wimbo huko tu. Sikia tu wimbo huo, kitu kina kitu kikubwa kwa moyo wako, mtu wa Mungu. Kila kitu wa mtu wa Mungu, sikia tu Mungu na umwambie Mungu, kwa maana kama sio Yesu hatuwezi kufanya kazi hiyo. Kuna hiyo kitu nimetamani isikie tu kwa moyo wako, ni kutembelea na mwambie Mungu, siwezi bila wewe. Mwambie tu Mungu, siwezi bila msaada wako. Mungu ni mwaminifu kweli, mwanadamu hawezi kufanya kitu kama sio Yesu. Ninaposikia wimbo inanitia moyo mtu wa Mungu. Sio kawaida umwabudu Mungu. Mwamini tu Mungu, mwambie Bwana, siwezi bila msaada wako. Mwambie Bwana, nimekuja tu kwa ajili ya ibada ya shukurani leo. Kuna kitu ambacho natamani tu upate kwa hiyo wimbo. Sikia tu upate kitu kwa Mungu hapo. Sio kawaida, inatia moyo hiyo. Sio kitu ya kawaida, mtu wa Mungu. Hiyo kitu inatia moyo na inasababisha mlango wa Mungu kufunguliwa. Simama tu kitafakari hiyo wimbo tu.
Lakini kinachoshangaza maamuzi yako ni kinyume. Uliamua kumpenda yule yule ambaye hapendeki. Ee Bwana, tuseme nini? Pendo lako limetuzidi, Ee Bwana.
Kuna kitu inaingia kwako kama utaamini Mungu. Sio kawaida wewe ukawa hivyo jinsi ulivyo. Mimi ninapotafakari huyu Mungu vile amenisaidia, nashindwa maneno ya kumwambia. Juzi tu nimekuwa nauliza kwa fungu yangu, nilikuwa naongea jambo hilo na nimesikia limefundishwa, nikasema mimi ni nani Mungu kwako, ili nipate fursa ya kipekee. Kama unaweza kuja, watu wamenikataa na ukafanya jambo. Huyo ndio Mungu tunamtaka, watu wa Mungu. Inaweza kuwa lemazo yako kutafuta Mungu, badilisha tu kia upate tofauti kidogo na Mungu. Hiyo kitu inasaidia sana, inatia moyo.
Twende kwake tuzitubu dhambi zetu zote, hatuna muda tena ndugu, pendo lile lisipite bure, ni salama mikononi
Kuabudu sasa. Mtu wa Mungu, inua tu mikono yako na mwambie Mungu, siwezi bila msaada wako. Najua umenisaidia muda mrefu na umenipa nafasi hiyo. Naomba Mungu ukanifanye niwe mmoja, nisiwe kwa kikundi, lakini patikane mmoja tu nitakaye kuabudu katika roho na haki, kutembelee wewe Mungu, kwa maana bila wewe fursa yako mimi siwezi na kuhitaji Jehova. Inua tu mikono yako mtu wa Mungu na ufungue kinywa chako, mwambie Bwana, siwezi bila wewe, na kuomba ukanisaidie, ukanipe fursa ya kipekee ya kutumikia. Na hiyo ni kitu ambayo itakusaidia, oh my God, na itakuletea ushindi. Ili tuongoze katika kuabudu, tumwabudu Mungu. Inua tu mikono yako na mwambie Bwana, siwezi, nakuhitaji wewe Mungu, nakuhitaji Simba wa Yuda. Inua tu na uamini Mungu, mtu wa Mungu, amini tu Mungu. Ee Yesu, nisaidie. Kule naenda sijui, lakini kule nimetoka nimeona mengi. Kile kule naenda nisaidie kunionyesha njia tena, ili nikafika salama pamoja na familia yangu.
Sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Mtu amini Mungu tu.
Ningekuwa wapi mimi?
Mwambie tu Yesu, siwezi.
Umetawala na neema tele, kama sio wewe,
Mwambie Yesu tu. Kumbuka kule walitoka. Kumbuka vile walikukalia wakasema haiwezekani. Kumbuka vile walisema hapa hakuna njia. Mwambie Yesu, nimekuja tena. Mwambie Yesu, nimekuja tena. Mimi napokumbuka hizo ng'ombe kule forest, nasema Yesu, kama sio wewe. Ninapokumbuka Mungu, msaada wewe umenisaidia. Nilipoamshwa saa 10 ya usiku kwa dunia, naambiwa nizike chua ng'ombe siku. Yesu amenisaidia. Na bado namtafuta Mungu. Bado namtafuta Mungu. Mungu wangu. Mwambie Yesu. Kumbuka tu pale amekutoa Yesu. Mwambie Yesu, siwezi bila msaada wako. Hiyo msaada.
Ng'ombe kule forest nikiwa napita hali ngumu. Asubuhi natusiwa, naambiwa maneno mazito, lakini bado nilikuwa nikifika naenda kumtafuta Yesu. Kumbe alikuwa ananiandaa kuwa mmoja wa kumtumikia, sikujua. Hiyo ni kitu inanifanya na huwa na ushuhuda na ujasiri wa kumtafuta Mungu. Mtu wa Mungu, Yesu anaweza. Nashukuru kwa hiyo hali ilifanya nikamjua Mungu sana, na hiyo ni kitu ambayo inanitia moyo sana. Sipendi kushare ushuhuda wangu kwa watu, kwa maana Mungu amenisaidia, Mungu amenipigania. Hata wewe ukiwa hapa, inawezekana kwake kafanyika hivyo hivyo. Kitu ya muhimu ni kwamba mwabudu Mungu. Mungu ambie Bwana, siwezi, siwezi bila wewe Yesu, mimi siwezi. Yesu, siwezi, nisaidie Yesu, mimi siwezi.
Ni mfalme muumba mbingu na nchi. Hizi sifa zote zikurudie Mungu, na hakuna roho itakaa chini yako ikose kutoka, kwa maana wewe ni Mungu, ni Simba wa Yuda. Huruma kwa wapendwa hawa, kila madhabahu na kila maagano zilizo ndani zao zikayeyuke, ukajua wewe ni Mungu peke yako na hakuna kama wewe. Unatenda mambo makubwa na hakuna mwanadamu anaweza kuongea hayo. Tunaomba uguzo wako ukaguze kila mtu leo, ili sifa na utukufu zikupe wewe Mungu. Tunakupenda na tunakusifu kwa maana umeketi katika kiti cha enzi. Asante kwa uponyaji na kwa dakika chache Mungu unaenda kushuka mahali hapa na kufanya mambo makubwa. Tunakupenda na tunakutegemea. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunampa Mungu makofi yaliyoinuliwa kwa damu ya Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa damu ya Yesu. Unapotafuta mahali pazuri uketi, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Kuna kitu kikubwa na Mungu atakutenda makuu kwa ajili ya Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema Mungu anapenda wale wampendao, wamtafutao kwa bidii watamwona Mungu. Licha itakuwa imechukua muda, lakini kuna siku huwa inatokea. Mimi najua kuna siku huwa inatokea na italeta impact kubwa kwa maisha yako. Nashukuru sana mtumishi amekuwa anafundisha yale maneno. Huwezi tu kushiriki meza ya Bwana kuwa na mazoea. Ndio naona mimi kanisani kwetu tumejuja kuwa na mazoea sana kushiriki meza ya Bwana. Tumetaka tuwape muda mzuri mtu ujichunguze na uelewe, kwa maana uwe na ua na tena uwe na bomoa. Kuna kitu kimoja mtu wa Mungu ambaye inatakana uelewe vizuri, jielewe wewe ni nani. Vile mtumishi wa pili amefundisha itakupa impact kubwa sana kiroho. Nafurahia kwa maana mafundisho yote hakuna mwenye amepigiwa simu akapigia pasta akapigia pasta vile simu akasema leo tufundisha haya mafundisho, lakini imekuwa yote na dwell ile line moja. Maanisha kwamba kuna roho anaongea na anataka nguvu ya Mungu. Mimi ilibidi I think Jumatano nikakuja kwa nyumba na nikakaa mwangu na nikamueleza mambo fulani, nikamwambia mimi shida yenye niko nayo ni moja, na hii shida nakuanga naye kuanzia kitambo, tangu Mungu anikutanishe. Naelewa Mungu ni nani na namjuanga Mungu ni nani. Mimi nimezoea kukwepa shida zangu mimi tu peke yangu bila kushare na mtu. Kwa nini? Napenda kushare na Yesu peke yake, kwa maana huyo ndio hawezi kuniacha. Na nimepata hiyo mafundisho leo, imekuwa na doli na hiyo line, na hiyo ndio kitu itakusaidia maisha yako. Mtu wa Mungu, kuokoka kwako sio kwa hasara, lakini kuokoka kwako kunategemea ulikutana na Mungu wapi. Ndio that's why hizo ndio cheo zinapewanga. Bwana sasa, cheo ukipata mtu ana nguvu zaidi inategemea alikutana na Mungu wapi. Kuna watu walikutana na Mungu, ama ulizaliwa ukiokoka tu ngali na Mungu, hauna impact kubwa na Mungu. Lakini kuna mtu, kuna mapiga amepitia kama Paulo, ana ushuhuda wa kumjua Mungu ni nani. Lakini kuna wale wenye tuokoka, wokovu haina shida, wokovu watu wengi wameokoka. That's why mimi nilikuwa kazini jana tukiwa kwa ibada, na nilipoanza kucheza watu wakasema Gen Z, nikamwambia Gen Z hapa hakuna kwa jina la Yesu. Gen Z ni hapa duniani, mbinguni hakuna Gen Z.
Yes.
Na nikamwambia Gen Z, wewe ndio Gen Z kwa baba yako na mama yako, lakini kwangu wewe usiniambie ati Gen Z hapa, alafu unalikataza neno la Mungu, kwa maana Gen Z wanapoteza njia. Bwana sasa, na nikaelewa wokovu wa sasa ndio tunalea watoto ndio wanakuwa watoto. Mtoto anasimama, mimi niko hapo na watoto, lakini baba anaambia mtoto, anakuja anaambia mtoto, wewe kuja songesha hiyo gari hapa. Baba siwezi, nikamwambia siwezi. Mtoto anaambia babake hivyo, wewe. Nikamwambia wewe mzazi wa afadhali wewe, ningekuwa mimi huyu mtoto angepokea kofi, kwa maana mimi sipendi mtoto kulio tena mbele ya public, alafu anamwambia aje hii ati na alafu anasema ni Gen Z. Gen Z gani hiyo? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, wewe ndio nataka kufundisha. Biblia inasema katika Methali 29 mstari wa 15, mpe mtoto kiboko, na kiboko sio kuua mtoto, inarudi Ya leo. Can you read for us? 29 before tuendelee. Nataka niongelee. Unajua mmepoteza watoto, mnawatelekeza sana. Mmewatelekeza sana. Na anatupa chini mic anasema siwezi na siwezi fanya. Hiyo ni kitu ambayo mtu wa Mungu tunapoteza mwelekeo wa impact ya Mungu kufanya kazi. Nataka nikueleze vile Mungu hufanya kazi. Tunaendelea na hiyo topic ilikuwa ya Jumapili na itakusaidia. Leo naingia pointi namba 5, namba 6, namba 7. Tulifika Jumapili namba 4, lakini leo naongeza nifike 7. Na imani mtu wa Mungu utaanza kuelewa Mungu ni nani. Inasemaje Methali 29 mstari wa 15? Can you read for us? Tunaongelea juu ya mtoto. Usikie vile nyinyi mnalea watoto. Mtoto anakujibu tu. Mtoto anaongea tu uovyo.
Verse 15.
Kuanzia 14 15 inasemaje 29?
Mfalme ahukumuye maskini kwa uaminifu, kiti chake cha enzi kitathibitika milele. Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye.
Sikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilisikia uchungu sana. Nikaambia huyo boss, nikamwambia pole. Vile huyu unamlea ndiye atakupeleka. Na hivyo ndio atakuaibisha zaidi na ataharibu anointing zako zaidi, kwa maana mtoto yeyote lazima aweze. Kwani wanasemanga tu wa mama anaaibisha mama? I think wanakaa na mama sana, sio kweli? Mtoto wengi wanakaa na mama sana yote. Ukiongea unasema acha mtoto wangu. Itiki ilikuwa na kuongelesha hiyo. Leo nataka niongee kitu kikubwa, mtu wa Mungu. Mafundisho mengi imepita, lakini natamani kwa muda mchache tutakuwa tumemaliza, sitakukalisha. Lakini bwana nataka niongee pointi kubwa sana juu ya wokovu. Tulikuwa tunaongelea juzi tukasema wenye tulikuwa tumepita tulikuwa tunaongelea pointi gani? Niliwapa pointi 4. Nilikuwa naongelea juu ya Roho wa Mungu kufanya aje? Jumapili wenye tuliongea nao niliwapa pointi 4. Nilikuwa naongelea nini? Mungu kutumikia, sio? Kuwa ndani ya Roho wa Mungu, sio?
Kaa ndani ya mtu na asitoke. Roho wa Mungu kaa ndani ya mtu na asitoke.
Basi tunaenda pointi ya 5. Ya ile tulikuwa tumefika hapo tukasema ukiheshimu tu wale wanaokuongoza basi unaanza kushika hiyo nafsi ya kukamata Roho wa Mungu. Mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo vimefanya Roho wa Mungu ikae ndani. Mimi wokovu nimeutoa mbali, pengine wewe hujajua, lakini kuna ushuhuda mkubwa. 2013 nilianza kuchunga ng'ombe kule na shamba kwa dada yangu. Naamka saa 10 usiku, naenda napalilia, ikifika saa 4 nafungua ng'ombe. Hiyo ni ng'ombe kama 1 2 3, ng'ombe kama 10 hivi. Na napeleka forest, naenda forest yenyewe ilikuwa unapita town. Ukienda hakuna lunch. Na unajua ng'ombe huwezi rudisha mpaka ukipeleka saa 4 hiyo unakaa hapo mpaka saa 12 jioni. Mvua ikinyesha kunyesha yote, hakuna nyumba za kujichunga huko. Hakuna nyumba za kujikinga huko. Unanyeshewa na mvua, hakuna lunch. Alafu ukifika saa 12 jioni umenyeshewa, uende ukamue hizo ng'ombe. Na hao napenda sana. Watoto wake wako kwa nyumba wamekaa. Yeye mwenyewe kwa nyumba amekaa kwa TV. Ng'ang'ana umenyeshewa ukamue hizo ng'ombe. Ukimaliza kukamua hizo ng'ombe wamepika saba lunch ama hiyo 7 ya jioni. Lisi hiyo maziwa yenyewe hata utapewa ugali ukule. Lakini mimi nashukuru Masi alikuwa hapo, naambia nipe tu tea light. Sitakula leo, nipe tea light. Mimi niende nitafute Mungu new life. Kaisha usiku. Hiyo ni saa 4. Napumzika hivi kidogo, saa 4 naamka na tea light naenda kutafuta Mungu kesha na shamba. Hawakujua nilikuwa naumba roho fulani. Sikia nakwambia kitu. Hawakujua naumba kitu fulani ilikuwa naumbika kwa moyo wangu. Lakini nafurahia kwa maana walinisaidia kupenya, kwa maana kule kanisani nilikuwa nimedharauliwa sana. Nilikuwa naonekana mimi ni yule wa kuchunga ng'ombe. Ukienda kanisani Jumapili wanapewa watoto wako, maana wanajua kuongea Kiingereza, wataongea Kiingereza. Wapewe nafasi waongoze ibada na waongee. Najua hata mtandao inasikia wasikie hiyo. Mimi napenda sana hiyo. Na hiyo kitu ikanipa nguvu sana. Nikakumbuka mama alipokuwa mzima nilikuwa napita kama maisha mazuri sana. Lakini alipofariki Wakanirusha huko, nilikuwa nasikia napita hali ngumu sana. Sasa hiyo kitu ikakuwa ikinisumbua kila siku. Asubuhi nikienda kwa kuchunga ng'ombe huko, alafu ikifika saa 9 jioni, saa 10 jioni, unajua forest ni kubwa, ng'ombe zingine zimepotea. Kitambo kutafuta hizo ng'ombe nipate. Nimetumbwa na hizo machokoma, sina kambuti. Elewa tu hizo mamiba, sina kambuti. Alafu Jumapili hiyo Ijumaa kesha watu wamejua tu mpaka lazima afike pastor atafika kesha. Nikifika kesha nachechemea kwa maana ya miba iko ndani zimedunga, lakini hiyo kesha inaisukuma mpaka saa ngapi? Saa 10 asubuhi. Ikifika saa 10 naenda kupalilia, niende ng'ombe bado. Lakini sikuwa nakata tamaa. Kuna kitu moja ilikuwa inanisaidia sana, nilikuwa nakata tamaa. Nilikuwa naambia Mungu siku moja utakuja kujua mimi. Na siku moja utanikumbuka. Sasa hiyo kitu ikanitia moyo sana. Na napenda Juma hapa wakati alikuwa nikimwambia yeye alikuwa mjula, lakini akisema basi atwende twende, anaweka spika mapema tunafika. Na watu na Mungu akaleta watu wakaanza kujaa, kanisa ikaanza kuonekana. Sasa mimi nikifika pale naambia Mungu, sasa mimi nimechunga ng'ombe, hawa watu nikutana kwa mang'ombe huko. Lakini kitu ikanitia ujasiri na kuendeleza be yourself. Nataka niongelee hiyo point number 5. Be yourself. Ile maombi yenye tulikuwa tunaweka kwa nyumba ile ya jioni jioni, unajua ile maombi yenye wanafanyanga families. Tulikuwa tutambuliki sisi. Sisi na Masi tulikuwa tunakaa hivi. Masi yako wapi hapa? Tulikuwa tunakaa Masi sijui alikuwa 5 na mimi niko hapa sasa. Masi pia anamuita mama ako huko, mimi namuita dada yangu ako niko huko. Maana kwetu nyumbani network kimeumana huko. Sasa tuko hapo sisi. Sasa sisi ndio tunatumika. Tuende tuchunge. Sasa anaenda nafua nguo kuanzia saa amepalilia, naenda kufua nguo kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku hajarudi na ako mtoni. Inabidi tuende tumtoe huko kwa maana ni giza. Na hakuna yeye kumtoa, mimi ndio naenda kumtoa. Mbele angalia huko na nimekuja na ng'ombe. Lakini inabidi sasa unachikaza uweze kasirikia kwa mtu. Ukikasirika tambua wewe ni mbaya. Sasa hiyo kitu ikanitia ujasiri sana, nikaambia nitaongeza kia ya kumtafuta Mungu. Mungu peke yake ndiye anaweza nisaidia. Kwa maana hakuna mtu atanisaidia. Hapa hata niepe nilie hakuna mwenye atanisaidia. Maana nililia machozi kakauka bado. Sasa nilikuwa naenda forest nalia, nakumbuka nalia nalia, lakini mwishowe itabidi tuende nisanye ng'ombe nirudi nyumbani. Sasa hakuna haja. Hakuna haja, nikaamua sasa nianze topic nyingine tofauti kanisani huko. Niambia pastor, kuna kwanga na kesha kweli? Mimi si nianze tu kesha. Acha nianze ange tu kesha nikikuja kesha. Kesha tu, wewe enda kesha. Hakuna stima kanisani, sasa tea light. Na make sure naambia wewe sio unakuanga hapa, mwanzo unapakingi hapa. Tea light hiyo ishinde kwa jua 24/7. Nikikuja iko full basi mimi naenda. Sasa gani nikaanza kujinyima, nikifika mwambie nimeshiba. Nimeshiba, umekula nini basi? Yaani sikii kula, nasikia roho yangu haisikii kula, ni kama mgonjwa, sisikii vizuri. Tukupea dawa, ambia dawa, acha niende tafute Mungu, dawa itapona. Na ukweli nilikuwa naenda natafuta Mungu vizuri. Sasa hiyo ikaniongeza mafuta. Na hiyo ndio kitu ikaanza kunipa ujumbe, nikaanza kujua. Kwa maana sikueleza mtu shida yangu. Shida yangu nilikuwa naeleza Mungu na alinisikia. Sasa hiyo shida ikanibeba sana. Nilipotoka huko nikienda nyumbani, mtoto naye akaja akafariki. Sasa ilikuwa nakumbusha ng'ombe, tea light na kesha. Hizo ndio nilikuwa naomba maombi ya usiku na Mungu akasema ni ukweli. Nakumbuka ulikuwa unakaa kule unaimba alafu unalala. Maana sio unachua ng'ombe alafu unatandika zile manini za miti alafu unalala, usingizi kuchukue tu, yani njaa na kuchoka. Unajua forest ni kubwa, unafuata ng'ombe tu, unajua usipofuata zitapotea. Hiyo kitu ikanisaidia sana. Na hiyo kitu ikanifundisha kitu, ukitaka kufaulu kwa maisha yako, waza kueleza watu kile kitu ambacho uko nacho, hautafaulu. Itakusumbua kwa maisha yako yote. Point ambayo nataka umake kwa akili zako, wewe ni nani? Kwa ndugu zako, kwa dada zako, kwa mume wako, kwa mke wako, wewe ni nani? Shetani ni mjinga na ni mpumbavu. Nikatoka na shanga hako niacha, akanifuata Tongareni bado. Akakuja akaharibu familia yangu pia akabomoa. Nikawa tena mtumwa wa kulia. Na nikatoka pale nikakuja Kawangware. Sikia kwa shetani akitaka kutumika, nikajua. Ninapata pastor mmoja alinitia moyo akaniambia, wewe una kitu kikubwa ndani yako ndio inakusumbua. Okay, kitu gani? Sasa nikakuja na watoto Kawangware. Sikia sasa Kawangware. Nikafungiwa nyumba karibu siku 3. Alafu hakuna kazi, nikatafuta kazi karibu siku kama 5 hivi. Na watoto hawakuli, hakuna kitu, hata maji ya fresh kupewa mtu akupi.
Tukakaukiwa sana. Na wale watoto, sikia sasa nakupa ushuhuda, be yourself. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, watoto wa chakula kitu. Huyu ni mtoto wa miaka 8, huyu mtoto wa miaka 7. Hakuna kitu wameonja hata kidogo. Kuna mama wa kanisa huko, ndio tulikuwa tumeanza ushirika hiyo wakati. Tukaenda nikasema wacha Ijumaa hii hawa watoto wanakufia hapa, niende tu kama naweza fika huko nieleze, wanipe kitu nipelekee hawa watoto. Nikifika pale kwa ushirika watu watatu. Sasa watatu ni mimi. Na nikaanza ibada. Sikia, siku tatu sijakula, kufunga hiyo nimefunga glasi. Sijakula, nikaanza ibada. Na wimbo ikasema, nikapata wimbo moja, ni nani nani nikaimba. Nikiwa hapa nimenyamaza, huyo mama akaniuliza, "Pastor, uko sawa?" Niko chocho kabisa, usiwe na wasiwasi, niko sawa. Tukaongea, tukamaliza, ukatoa sadaka. Nakumbuka ukatoa sadaka shilingi 30. Mimi sikutoa kwa maana sikuwa na pesa, si ni kweli? Walipotoa sasa, nikamwambia Mungu, asante, hiyo 30 bob wakinipea mimi, watoto wangu wamepona. Aki tu Mungu, naomba wanipee, naambia asiweke, mtoto wangu apone, kwa maana wanaweza kufa. Tulipomaliza ibada, pastor akasema, "Pastor, hii na utapandia pikipiki, kwa maana venye umekuja hapa ni mbali, utapanda pikipiki." Unajua nilikuwa nimeenda karibu kilomita 1 ushirika. Kanipa 30 bob. Ndio mama kanipa 30 bob. Nikasema haki, kwanza wacha niende asinione kama sijapanda pikipiki. Nikapitia michoro, unajua kwa miti mingi, nikapita mabati, nikapita mabati ya kwanza na nikasonga, nikasonga mbele, nikapata yule mama anauza mahindi. Ah, mama anauza mahindi, Mungu awainue. Nikapata mama anauza mahindi hapo. Nikamwambia mama, mahindi full yote ni pesa ngapi? 30 bob. Ah, nipe mahindi full. Nikakata mahindi hiyo katikati. Maana nilikuwa nimekunywa kachai huko kwa ushirika wenye wanapeleka chai, Mungu awabariki. Nilikuwa nimekunywa kachai huko, nimejifariji nayo. Nikajua mtoto wangu, hawa watoto watakwama na watakufa. Kwa maana sasa hakuna network. Nikachukua hiyo mahindi nikafunja, nikafunja katika, nakupa ushuhuda maana nataka ni be yourself. Nikaweka. Nikafika kwa nyumba, nikawa napenda hawa watoto kwa maana hata alale njaa, hata kuja kuambia ati amelala njaa kwako. Wanacheza na wenzako, wanarudi kwa nyumba tu. Naambia Yesu ataonekana. Yesu ataonekana. Nikakuja na mahindi, nikawapata hapo nje wamekaa. So unajua mtu amekaa njaa, unaona vile amekaa, unajua tu hii ni njaa. Kaambia kuje. Nikawapea mahindi. Kuna ndugu Manuel, I think alikuwa anakujanga huko huko siku moja. Emmanuel wewe alikuwa anaishi huko. Nikamwambia nisaidie maji bwana ya kunywa. Nikamwambia nisaidie tu maji ya kunywa, nimepiga ugali lakini sasa hakuna maji ya kunywa. Si ati ugali nimepiga, yani unahepa. Wasielewe your situation, kwa maana hao watu nawahubiria Yesu anaweza, ataweza. Kanipa maji, nikawapelekea. Wakakula mahindi, nikawapea maji wakakunywa. Sikuambia mtu shida yangu. Asubuhi yake, kesho yake asubuhi, naona huyo mama kanisa na huyo mzee wake. Asubuhi wameleta unga, wameleta nini, nilinyamaza tu, nikamwambia, ni nani aliwaambia? Nikaona wakaleta unga. Hapo kuanzia pale mpaka saa hizi sijawahi lala njaa tena.
Amen.
Nikajua be yourself. Nikaelewa njia ya kukaa peke yako na ukaelewa Mungu. Nilikuwa nakaa nauliza Mungu, kumbuka nimekuwa huko nikikutumikia, kumbuka nimekuja hapa nikikutumikia. Swali ni kwamba hawa watoto wataishi namna gani? Hii maisha gani tunakaa? Sasa hii hata ushago nikirudi, ile bitterness bado ingali, nitaleta taabu. Nisaidie nipone. Na Mungu naye nikajikaza vile nikaenda ushirika, kumbe Mungu alisikia yale maombi nikiomba. Kwa maana nawaambia endeni mcheze pale nje, lakini wakitoka hivi nikifunga mlango nalia sana. Sasa uombi unaongea maneno ya uchungu, kwa maana kuna vitu ulikuwa navyo na hauna saa hii. Kuna mambo ulikuwa unafanya lakini saa hii haifanyiki, imekwama. Sasa nalia, alafu naambia Mungu, hapo watoto wakikaa hivi utaombaomba na Nairobi utaomba kwa nani? Kama hujatangaza mara tano, watu watatangaza kila mahali, pastor, pastor. Na mimi nilikuwa nasema, Bwana Yesu asifiwe. Napata tena, nikaenda nikaombea mwingine kule Kawangware. Ako na gari, ako na pressure, ako na kile, nikaenda nikamwekea mkono. Pressure ikaisha hiyo siku, nikadhani hata atanipea elfu kama 10. Wakaniacha hivyo, hata hakunipigia hata chai. Na ni tajiri, na ni tajiri. Nikasema, Yesu, yaani wewe ni wa aina gani? Yaani mtu anapona, hata hawezi ninunulia, hata nipeleke tu chochote. Yaani hata kusema, Paulo kusema tu chai ndio mtumishi kunywa chai. Nilifika, ukweli by the way ilikuwa anatapika na anatapika damu. Nilipofika nikamwambia maji, nikamwekea mkono, nikasimama. Pastor, hiyo ako sawa kabisa, amepona.
Mungu akubariki na akutende makuu. Akaongea maneno mengi, mimi nasikia njaa, anipe chochote. Nikasema Mungu, nikiliporudi kwa nyumba nikaambia Mungu, yaani wewe Mungu ni wa aina gani? Mtu sasa kuna vitu. Mbona anipea hata chochote? Nikaelewa mimi lazima nijielewe mimi ni nani. Basi hiyo nikaanza kupata ujumbe wa kukaa ndani ya Mungu vizuri. Nilikuwa nakupa hiyo ushuhuda nikutie moyo wewe ambao unaweza kata tamaa maishani mwako. Sasa hiyo kitu ikanitia courage fulani. Wakati yenye mtoto pia alikuja akafa, wakati nikiomba arudishe, nikakuja nikiwa kawangwa, nikasema Mungu si huyu ndio ulinipa, sasa akufe kwa njaa, watu bado wataongea aje? Nilimleta kutoa sadaka, sasa wewe Mungu uonekana. Akaonekana. Sasa hapo ndio nikaanza kupata ile courage nzuri ya kutafuta Mungu, na nikajua basi ukiwa peke yako na Mungu uongee, lakini ukianza kueleza your statement kwa Mungu huwezi ongea. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni kitu nikaanza kupata ujumbe. Ujumbe wa mlango wa nini tunataka kuongelea number 5, be yourself. Wewe tu na Mungu. Ukitaka Mungu akae ndani yako na asitoke. Wewe kuwa wewe. Shida zako nyingi ambia Mungu, usiambie watu. Wanadamu wanaweza kukuweka chini, lakini Yesu hawezi. Be yourself, my friend, my sister. Be yourself. Kitu yenye mimi nataka niongee, be yourself. Juzi nilikuwa mgonjwa pale hospitali, wakaniambia mimi mgonjwa sana, waniwekee maji alafu nilale pale. Nikamwambia wewe naanza ambia aturudia tena, maji sina kwa mwili, uniwekee alafu ingine inabidi tukuwekee usiku maji ingine. Nikamwambia mimi siwezi wekewa maji ingine usiku. Saa hii kiweka hii kama haitoshi basi mimi sitaki. Ati wewe ndio kana kikwambia mimi nimekuambia saa hii weka yenye iko hii ikiisha basi story imeisha. Story vizuri simu ikapigwa. Nikiwa hapa naomba, akasema by the way hata wewe uko na imani umeshakuona. Ndio bana yule mwenye alinipigia akasema Pastor, mimi ni mgonjwa sana tabika. Nikasema eh? Ndio mimi niko mgonjwa pia nimewekewa drip. Nikasema Yesu, wacha tuombe. Basi hivyo ndio niliambia huyo mimi siwezi lala hapa. So nasikia siwezi lala hapa. Hapa ndaomba kabisa sasa afadhali vile nimeomba hivyo pia mimi nimepona. Na ni kweli alipokea maji, basi hiyo maji yenye alikuwa aweka hakuweka tena. Dawa yenye alinipea mimi sikumaliza dosi. Nashukuru kwanza na sikumaliza dosi, niliambia mimi siwezi. Niliacha ya kukunywa ati ya kifua. Mimi si kifua, yaani kifua yangu ina shida. Shetani mkono. Sasa hiyo ni kitu nakwambia, be yourself. Sijakwambia uende na imani yenyewe iko nayo. Wewe unaweza unategemea ulikutana na Mungu wapi? Inategemea umekutana na Mungu wapi? Mark my words ya kwamba usiseme ati alafu kwa alifanya pia mimi nitafanya, utakufa. Unanipata? Imani yako lazima iwe iko na standard kubwa na uwe umeunganika na Mungu kwa ukubwa sana, ili kusababishe ushinde ile shetani ambako mbele yako. That's why Biblia inasema shetani akikuja kujaribu mtu anakuja kugongana na kiwango ya huyo mtu. Hakuji tu hivi, anakujanga ile kiwango yenye uko nayo, majaribu inakujanga na hiyo kiwango yako. Sasa ile anointing yenye uko nayo, shetani akikuja kuwataka anakujanga kwa hiyo position uko nayo. Sasa akikuja tunasha class watu wakiwa 100, ukiuliza mwalimu kuna namba last ngapi? Yaani huyu atakuanga nini, atakuwa namba last na wote wametoka nyumbani. Lakini kuna namba 1 mpaka last. Ukiuliza swali leo umesoma vizuri, ukiuliza swali utaona mikono inainuliwa na unashangaa na hao walikuwa wapi? Hao kwa class hao. Mikono imeinuliwa na wengine wako hivi, wengine wanaangalia chini ya madawati. Inamaanisha kwamba hata kiroho pia iko hivyo. Kuna yule mwenye kalati na kuna yule mwenye alilala. Sasa mwenye alilala shetani anagonganga yule. Sasa mpaka lazima uelewe wewe ni nani, unaweza pepa uzito gani ili ustamili katika hizo viwango. Bure hizo viwango vitakulemea. Point ambayo inafanya Wakristo wengi tunakosa ku maintain position zetu katika kiroho, tunaeleza watu. Unapoeleza watu unashusha imani yako kiroho. Mungu anasema kumbe kuna watu naweza eleza kuliko mimi, basi anajitenga. Katika Isaya anasema yeye ni Mungu mwenye wivu na hapendi ushare mtu na mambo yako ya ndani ambayo inaweza kusababisha Mungu aonekane. Anahepa. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanipata. Kuna mtu tukapata kwa Biblia ambaye anaitwa Ana. Alipokuwa tasa, Penina alimtusi sana. Hakueleza watu, hakueleza mume wake Eli. Alienda akaambia Mungu na akatoa sadaka na akaambia Mungu, nataka nionekane.
Huyo akamwambia utalewa mpaka lini? Mpaka akamuona pia amelewa. Because alimimina moyo kwa Mungu. Ukieleza wanadamu watakuwa na ushuhuda wako kila mtu. Kama sio mimi kumsaidia, kama mimi sio kumsaidia angefaulu, kama sio mimi kumwambia angefaulu. Sasa yeye anafanya unashushwa chini kiimani. Lakini ukitaka Mungu wako ndani awe mkubwa, kubali kueleza Mungu atakuwa mkubwa. Mimi I think tangu niliokoka nimejua Mungu, tangu hiyo changamoto zote za nini za Kitale 2013, mimi tangu 2013 mpaka sasa absent kanisani hakuna. Sijai register yangu mbinguni yote ni laki tik tik. Jumapili alikosa sasa hakuna siku. Hata nisipokuwa hapa kwingine niko. Kwa maana niliweka agreement na Mungu nikasema hata iwe mbaya Yesu ni mwaminifu. Sasa hii inakuonyesha be yourself. First King chapter number 17. Somebody read for us verse 11. Be yourself. If you want God to do something in your life, wacha kukompare na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Wacha kufananisha na mtu mwingine. Yeye anakusababisha Mungu anakosa kufanya kazi ndani yako kwa maana unalinganisha na watu. Tunaangalia watu ambao walikuwa wenyewe. First King chapter number 17 verse 11 to 12. Tunaongelea watu ambao na kuonyesha watu ambao walikuwa hawa na waka make decision ambayo iliwaletea ushindi mkubwa. Tusomee mtu wa Mungu yule amepata wa Kiswahili. Huyu ni Eliya ambaye ameua manabii 450. Shetani akajua amefanya hivyo, anamtishia. Lakini Mungu anasababisha Eliya atoke kwa watu waliomuona na ushuhuda huo, ili aongee na yeye. Bwana sasa, kuna mahali huwezi ongea mambo yake ikawaka, mpaka inabidi utoke na wewe na Mungu, ili Mungu aongee vitu kwako. Hawezi ongea kitu kama utakuwa na Mungu. Bwana sasa, hawezi ongea kitu.
Amen.
Mimi nina imani wakati nilianza hii huduma nikiwa Katani huko, wakati nikitumia majini nikiwekewa hiyo pesa, ninadhani wale watumishi wangekuja kuniombea kule kwa nyumba wangeongea sana kama sio sisi huyu angepona. Licha ilikuwa simu, lakini nilisimama, nilipita alikuwa, lakini nilisimama, ile majini ikakosa kutupa hizo pesa zao, ikakosa hiyo mbuzi, ikakosa kunimwagia maziwa kwa macho, kwa maana hawakutokea wakaiona. Lakini walikuwa wanaona network, walikuwa wanasikia tu nimekamatwa na wanajaribu, lakini wangekutokea, mimi na imani wangekuja tu wazione. Yaani nilikuwa naambia Mungu aje wangekuja wasione, wangesema mengi, si ni kweli? Wangesababisha Mungu angefanya kitu. Unajua watu wanasikia kama jini iko, wanasikia kama sijui hii vitu, watu wanasikia tu. Sijui kutokea wewe unaweza sikia aje? Ikutokee. Kama vile uko hivi uone pesa hapo unaweza chukua saa hizi vile watu wamesota. Una 6,000 zinaanguka hapo mpya. Ah, asante Yesu. Mfuko. Inasemaje First Kings 17 verse 2, 11 to 12. Can you read for us? Yeah, some.
Verse 11.
Yeah, 12.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mama aliyekuwa mjane. Mtumishi wa Mungu Eliya, naongea point number 4 ndio tuingie ya 5. Ya kwamba ukiheshimu ule mtu wa Mungu aliye mbele yako na umfanye yeye kuwa first priority kwako kwanza, unapokeanga kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye akakuja akasema nipe mimi kwanza. Sasa yeye kamsaidia sana. Be yourself before the Lord. Inafanya milango za Mungu kufunguka. So that's why hiyo point number 4 nilikwambia ukiheshimu watu wa Mungu unaanza kuheshimu anointing, na hiyo anointing inafungua milango kwa maisha yako.
Angalia Elia anatoa command kwa huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Command anatoa kwa huyu mtu akamwambia, enda unipe mimi nikule kwanza. Mstari wa 18 ina nguvu sana. Watu wengi wamepata baraka hata hapa tutasema wote, lakini hizo baraka zimenyang'anywa kwa maana wajaita wale watu wenye walianzisha hiyo baraka. Bwana asifiwe sana. Lakini angalia hapo Elisha alipopeana huyo mtoto, verse 18 nasema huyo mtoto alikuja akafa. Wakatafuta mtumishi wa Mungu Elia tena akakuja ili arejeshe ule mtoto. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa tunaweka watoto wake. Kiki kifanyika kikubwa, hata upeleke wapi, watakwambia itakuwa ule mchungaji ambaye alimweka wakfu, kwa maana najua hiyo roho yenye iko ndani ya mtu. Sitaongelea hiyo, lakini point yenye iko ni kwamba lazima mtu wa Mungu uelewe wazi. Twende sasa point number 5. Point number 5 ni kwamba be yourself. Kuna mtu wa Mungu chapter number 18 verse 16 ya kwamba Elia akafanya mambo makubwa, akawa wale manabii 450. Lakini kuna mtu mmoja mchawi Jezebel akamtishia Elia, akamwambia ninaenda kukuua. Elia akakosa kujielewa, lakini aliangalia wale wenye wamemzingira, imani yake ikashuka. Sasa ukitaka ku maintain your position, mtu wa Mungu lazima wewe uwe wewe, usiwe mimi niwe mtu fulani. Vile mtu fulani amevaa nataka nivae kama yeye. Vile mtu fulani ameimba nataka niimbe kama yeye. No, be yourself, my brother, my sister. Itakufanya unakuwa na courage ya kushinda. Elia akawa mtu ambaye ataelewa vizuri ya kwamba yeye ni nani, lakini walipompeleka kwenye jangwa akili ilifunguka, akawa Elia ambaye ni Elia. Hakuwa na watu wengine wamemzingira, hakuwa na watu ambao wanamwambia isifanye. Sasa akawa Elia kwenye jangwa, ilibidi Roho wa Mungu amuongeleshe. Be yourself, mtu wa Mungu. Lazima ujitoe kwa vitu vya mzaha, lazima ujitoe kwa vitu vya kawaida ili Mungu akunenee. Ukisoma Mwanzo, kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa na ndugu yake anaitwa Lutu, lakini Mungu hakuongea. Ilibidi aambie Ibrahimu, be yourself, toka hapo na uende mahali. Alipoachana Lutu, Mungu alianza kuongea. Kuna vitu Mungu hawezi kuongelesha kama hujachelewa wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Yaani kama mama unaenda kwa mwenzako unaona amenunua carpet, asema hata pia mimi naenda kununua hiyo carpet na huna do, hauna do. Sikia sasa venye wamama wanafanyanga, si sisemi ya hapa. Anasema hodi masaliji anasema hodi ameingia kwa nyumba yako tayari. Anasema hodi hii ameshaingia, hodi aje. Ameshaingia kwa nyumba yako tayari. Ana anapiga hodi akiingia. Akiingia yeye asikurusha rusha maji aone nini iko. Hiyo ulipata wapi? Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Hiyo yani sikia sasa, yani kuna vitu vingine lazima uone Mkristo ambao umeokoka kuwa na kiwango na kuwa na kiasi. Bwana sasa umepiga hodi, simama pale. Simama pale nikuje. Ulikuwa unasemaje? Nikutolee kichwa nje, ulikuwa unasemaje? Lakini anapiga hodi. Na siku hizi tuko na single room, tuko na bedroom, tuko na nini? Mengine unapata. Ile kitu ambayo mtu wa Mungu unaweka kwa maisha yako si ati dhambi, itakuja kukusaidia sana. Sasa hii imefanya watu hawataki kuwa watu, wanataka kuwa plus mtu mwingine. Sasa inafanya anointing ya Mungu haishuki, kwa maana hataki kuwa yeye. Bwana sasa hataki kukubali ya kwamba mimi ni wa single room. Mimi sijafikia kiwango ya kukula nyama kila siku. Kienda kununua nyama, yeye pia amefika hapa, anasema hata mimi ninunulie kama kamia hapa, najua tu utanisaidia kamia. Nasikia hata mimi ninunulie matunda, hata mimi yaani anaomba mpaka amejisahau, mpaka akienda anointing imeshuka, kwa maana Mungu amemfanya ashuke, kwa maana ajielewi akili zake na mawazo yake, sio yeye asimame kwenye kiwango ya kuwa yeye. Elia akatolewa katikati ya watu akapelekwa kwenye jangwa na Mungu akamuongelesha.
Kuna mtu mwingine ambaye pia alikuwa mtu ambaye alisimama na akasema, mimi ndio nimefanya hawa watu wasabiliwe na wauawe. Sasa mimi ni wawe, sio hawa watu. Simama kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili wewe umekosesha watu wafanye. Wacha kusema kujitetea. Fitina, Bwana asifiwe sana. Unakuwa muombea alafu wakikuwa mimi sikuwa, lakini yeye ndiye amechongea mpaka ika make sure ikaanguka. Be yourself. Hiyo inafanya Roho wa Mungu akae ndani yako. Wacha kueleza watu your weaknesses. Wacha kueleza watu yenye unafanya umeanguka, sasa unaeleza watu sana. Hiyo inafanya Mungu hawezi kuhudumu kwako, atakuacha. Kwa maana sasa amejua kuna watu nashare nao. Sasa ana faida gani? Sasa anajua kuna watu nikipata shida, sasa Bwana Yesu asifiwe, Bwana nimelazwa, mimi ni mgonjwa sana. Saidia 500. Mungu anasema huyu hakuna mtu na vizuri mzee analipa 500 na pia sasa analipia 1000. Sasa Mungu anasema kaa hospitali, kaa hospitali wewe. Kuna watu ukipiga pigia ndugu yako pia kuletea 500. Sasa inabidi nikae hospitali wiki mzima kwa maana nikipiga simu pesa zinakuja. Lakini wewe piga simu mbinguni na mwambie Mungu nataka nikuone. Anakuja. Sijui kama naelewa. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu na anasema wanaomtafuta Mungu watampata. Sio wote. Elewa hivi, sio wote. Kuna umati wa watu, lakini anayemtafuta, Biblia inasema, hakusema mnayemtafuta, anayemtafuta ni mmoja kwa umati. Sasa ukiwa pale kimeumana na umwambie Mungu, mimi ni magonjwa sio yangu. Nasema ukweli. Halo, nimeambia niko na asthma. Sasa wametangaza lazima nipeleke theater. Ameniambia 50,000. Wewe unalipa yako ngapi? Ah, mimi nakupa yako 3. Wewe unalipa ngapi? Basi wakienda kupima imeongezea tena, si asthma wameongeza ingine, magonjwa mengine imekuja, kwa maana ameona kumbe kuna watu wa msaada wanaleta pesa. Lakini umefika pale ukaambiwa wewe leo unalala hapo, wewe ni mgonjwa, lazima tukupime, sasa lazima ukue hapa. Wewe mimi hapana. Mimi nimekataa hiyo. Badala ya kukataa hiyo, sijapiga simu. Sijapiga simu kwa mtu, nimepiga simu mbinguni, nasema nimekataa hiyo. Na nikabaki mimi hiyo sasa. Nikupe hesabu. Jumatano hii yenye maisha hii. Mzee akaletwa, wakamleta, wakampeleka pale Makati. Kaenda kumpima wakamwambia, nikafika pale naambia, wameniambia nataka nilazwe, niko na inaitwa ile brucella. Ile brucella sijui nini. Kampima wakamwambia, nikamwambia hii natamani kuambia wewe ndio umesema uko nayo. Wewe ndio umesema uko nayo. Lakini mimi nakwambia sina pesa ya kupima, sitatoa. Lakini mimi naongea hivi, wewe hauna brucella, wewe si mgonjwa, unakubali? Ah, wewe ukisema umeshasema, haya sawa. Daktari mpime. Wakapima. Ah. Ni kama walikosea kidogo, ana brucella, kitu yuko naona ni pressure. Hata pressure ya pressure, unaona pressure yani wamekosea yule kama amepima wewe ni nani? Basi wewe kitu niko, shika fare enda nyumbani. Shika fare enda nyumbani, hauna pressure. Rudia tena, mwambie sio ndio tulipe peana tena, walipa hapo, lipa hapo kupima, wakapima hakuna. Lakini nyumbani wamepima hakuna, wamerudia mara ngapi? Kwa maana yeye pia ameamini. Kina pastor yetu wanampea pesa, sio nani anapea pesa, lakini mimi nimwambia sina pesa. Mimi nakupa niko nayo na hiyo ndio utaenda nayo nyumbani. Enda nyumbani. Sasa mimi sikutoa pesa, nimpea fare kwenda nyumbani. Hiyo ni shetani na ni pepo. Be yourself.
Yes.
Kataa vitu vingine, mtu wa Mungu, vikutoke na uelewe wewe ni nani, na uko na authority na uko na Simba wa Yuda anaitwa Yesu. Wachana kuwa weak. Nasema by the way, wacha nipigie kwa dada fulani, wacha nipigie kwa ndugu fulani, wacha nipigie kwa mtu fulani mueleze. Basi Mungu akisikia unaongea na watu, anakuacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 verse 17. Can you read for us please? Natamani iende point ya 6, lakini naongelea kuwa wewe. Nyakati wa Kwanza 21, 17 na 18. Tuangalie hapo sisi wote, kimbia haraka, masaa yangu imetupeleka mbio sana, ndio tuweze kuokoa tutoke pale. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21, 17 na 18.
Na Daudi akamwambia Mungu wa kweli, je, si mimi niliyesema watu wahesabiwe?
Sikia, wewe umechochea watu, wewe umefanya mapigo yameanza kukupata, kwa maana sema ni mimi nilikosea, sasa nataka nitubu dhambi. Be yourself.
Mimi nikiwa chanzilisi wa kanisa hili kufunjika, nataka nitubu niambie Mungu mimi hata sifai, nataka nitolewe. Si ni kweli? Ili Mungu ahudumie watu na aponye watu na afungue watu, eh?
Na je, si mimi niliyetenda dhambi na bila shaka kufanya ubaya? Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Tafadhali ee Yehova Mungu wangu, acha mkono wako uje juu yangu na nyumba ya baba yangu, bali si juu ya watu wako kupigwa na tauni. Naye malaika wa Yehova akamwambia Gadi amwambie Daudi apande kwenda kumsimamisha Yehova na madhabahu kwenye uwanja wa Kapuria na Ornani Myebusi.
Be yourself. Jirudie Mungu na umwambie na utoe sadaka ya kutubu dhambi. Bwana Yesu. Watu wamezoea mpaka watoe sadaka hata ya kutubu dhambi. Amekosa na amesema Baba, vile pastor amesema Baba, katika jina la Yesu, Yesu naomba mimi ndio nimetenda dhambi, nisamehe. Amen. Twende nyumbani. Atatoa sadaka ya kusini ya kwamba mimi nimekataa na mimi ni mmoja wao. Sasa natubu na anajitoa hapo. Be yourself. Daudi akachelewa. Akasema mimi ni yule mmoja wao niliyosababisha watu ambao ulikataa. Be yourself. Mimi nakuibia siri, ukitaka Ukristo hii utasema umeokoka na haitaikusaidia. Utasema naenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe, mimi ni Mkristo wa Christ Freedom, sio Mkristo wa Kanisa, sio. Haitakusaidia mpaka uchelewe wewe ni nani ndio uanze kusaidika na Mungu. Bora hutaisaidika. Tutahubiri, wachungaji wengine watokee wahubiri, na wengine watokee ukimbiage huko, lakini bado hautaelewa kwa maana hujachelewa wewe ni nani. Mpaka lazima ujielewe wewe ni nani, usababishe mlipuko wa Mungu kukaa ndani yako. Lakini bure mtu wa Mungu hautaweza. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Hiyo ni kitu ambayo mtu wa Mungu unatakana uelewe wazi ya kwamba mimi ni nani na mbona niko hapa. Hiyo itakusaidia sana na itafanya milango za Mungu kufunguka kwako. Wacha kujicommit, wacha kueleza watu, wacha kuambia watu your weaknesses, wacha kuambia watu your downfall yako, wacha kuambia watu vile umechekwa, wacha kuambia watu vile umeshushwa. Inafanya Mungu hakuji kwako, anachukua muda sana ndiye akufikie, kwa maana unaeleza watu. Sasa watu wakikufariji, pole pole, pole pole, ndugu, ilikuwa hivyo ndugu, pole, ilikuwa pole pole. Basi Mungu akisikia pole, yeye apigi pole na kuacha. Sema endelea kupigiwa pole kwanza, endelea kupigia, utagundua na ukuje kwangu niko tayari. Can you read for us?
Na watu wangu ambao jina langu limeitwa juu yao wajinyenyekeze na kusali na kutafuta uso wangu na wageuke kutoka katika njia zao mbaya, basi mimi nitasikia nikiwa mbinguni.
Sikia, atasikia akiwa mbinguni. Be yourself, kunyenyekea mbele za Mungu. Kwa Mungu hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa. Wewe unyenyekee na kujielekeza mbele za Mungu. Mungu hushuka na kutenda maajabu. Mimi naambiaga Mungu nikiwa pengine nimekamatwa mgonjwa, naambia Mungu Jumapili ikifika, shetani ukatee ukubali. Asubuhi kanisani niko. Sasa wewe nichezee wiki hii malize, lakini Jumapili ikifika tukutane kanisani. Kwa nini? Wasema jielewa. Sasa ukishajielewa, nasema kama watu wangu watajinyenyekesha na kujielewa. Sasa kuelewa ni wewe kujielewa. Be yourself. First Samuel chapter number 30 verse 6. Tusikie vile Daudi alifika mwisho, watu wakamgeuka. Wanaweza kugeuka wenye umewapea stori zako, wanaweza kugeuka wenye umewapea msaidia yako, wanaweza kugeuka, lakini Yesu hawezi. Daudi akamrudia Yesu akamwambia, Yesu nakutaka wewe. Na Mungu akamwambia enda na utapata na utarejesha vyote. Basi huyo ni Mungu ambaye watu wa Mungu watakafanya. Inasema Samuel 30:6 to 8.
Naye Daudi akataabika sana kwa sababu watu walisema apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za watu wote zilikuwa zimeingiwa.
Kwa maana alishirikisha watu vitu vyake. Ndoa yako umeshirikisha watu, watoto wako umeshirikisha watu, kazi yako umeshirikisha watu, kule unaishi umeshirikisha watu. Sasa inabidi watu wote wamekuchafua, kwa maana umeshirikisha watu, inabidi wanarudi kinyume na wewe, kwa maana uko uliwaambia. Lakini Daudi hapa akaelewa vile walimgeukia. Hey.
Kila mmoja kwa sababu ya wanawe na binti zake.
Basi Daudi akajitia nguvu kwa Yehova Mungu wake. Hivyo Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, "Tafadhali ilete hapa efodi." Naye Abiathari akamletea Daudi ile efodi. Daudi akaanza kumuuliza Yehova akisema, "Je, nikufuatilie kikundi hiki cha waporaji? Je, nitawafikia?" Ndipo akamwambia, "Nenda uwafuatilie, kwa maana bila shaka utawafikia, nawe bila shaka utaleta ukombozi."
Kwa maana alielewa na akakuwa yeye, akaachana na wale maaskari, akaachana na wale watu wengine, akakuja yeye. Akitaka Mungu amuongeleshe. Be yourself. Ukishirikisha watu vitu vyako vingi vitakwama. Bwana sasa, shirikisha watu vitu vingi vitakwama kwa barabara. Pigianga tu watu simu. Hello? Hello, ndugu yangu. Nimetaka kununua gari. Nataka kununua gari, mwisho yake hutainunua, utapiganga story na hutainunua. Hello, siku hizi nakaa vizuri, nakula vizuri, kazi iko sawa, saizi tuko chonjo. Ngoja nikutumie hata 500. Utasikia muda si muda haiko tena. Kwa ajili ya nini? Be yourself. Sitaki niende mambo mengi kwa maana masaa yameenda. Point number 6, your testimony matters a lot. Ushuhuda wako ni wa muhimu sana kwa Mungu. Bwana sasa, ushuhuda wako kwa Mungu inamaanisha sana. Be yourself and then your testimony matters. Ushuhuda yenye uko nayo kwa Mungu ni gani? Wewe kitu gani Mungu amekufanyia? Wewe ni kitu gani Mungu amekufanyia? Samueli wa kwanza 17:37. Daudi akakuja akaambia Mungu, akaambia wale walikuwa wanataka kupigana Goliath, akawaambia Mungu alinisaidia nikiwa nachunga kondoo. Inakufanya unashinda vita. Na ushuhuda hauwezi kuja kama umeambia watu. Ushuhuda unakujanga kama ume maintain position yako na Mungu ndiye akupe ushuhuda. Hiyo ushuhuda peke yake ndio anaambia Mungu na anakufungulia. Your testimony matters a lot. Can you read for us First Samuel chapter number 17 verse 37 to 38? Tuone ushuhuda huo ambao Mungu amekutenda.
Ndipo Daudi akaongeza, "Yehova aliyenikomboa kutoka katika makucha ya simba na kutoka katika makucha ya dubu, yeye ndiye atakayenikomboa kutoka mkononi mwa huyu Mfilisti."
Bwana asifiwe sana. Wewe una ushuhuda gani ambayo Mungu amekutendea unaweza simama na ukamwambia Mungu akakuja akakaa ndani yako? Mtu wa Mungu, wewe una ushuhuda gani? Ushuhuda gani yenye uko nao mzito unasema hii nikiambia Mungu hata kama anapita anasimama? Huyu ni Daudi alitoa ushuhuda. Utasoma kitabu cha Kutoka kwa nyumbani, Kutoka 15 kuanzia 2 mpaka 4, 19 mpaka 26 na Ufunuo 12:8, 11. Inaongelea ushuhuda. Ushuhuda ambao uko nayo inafanya mafuta ya Mungu kwako ijae sana. Ushuhuda tutamshinda, Ufunuo inasema 12, tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda ambao uko nayo very powerful kwa kusababisha shetani ashinde, lakini haiwezi kwa maana hauna ushuhuda. Na kuomba Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu akupe ushuhuda. Na ushuhuda huwezi kuwa na ushuhuda. Unajua ushuhuda unashuhudia watu. Wewe unaambianga watu vile your weaknesses. Sasa hiyo ni ushuhuda tayari umeharibu anointing ya Mungu kaa ndani yako. Ukishaharibu anointing ya Mungu kaa ndani yako, basi hauwezi make. My point ni kwamba Yesu akusaidie sana na akupe nafasi ya kipekee ili asababishe ushuhuda wako umguze Mungu.